Jambo lililotokea nchini Kenya, mkasa uliotokea nchini Kenya kati ya WILLPOL na Dynamo ni mkasa ambao kwa upande wangu nauchukulia tofauti na watu walivyouchukulia. Mimi naona ya kwamba WILLPOL alikuwa yupo sahihi na alisimamia msimamo wake wa kwamba yeye ni msanii aliyestahiki kupanda kabla ya Dynamo. Baada ya WILLPOL anatakiwa apande Dynamo. Kwa sasa watu wakataka kumkata WILLPOL apande Dynamo. Kwa hiyo WILLPOL alikuwa akitafuta msimamo na haki yake. Kitu kilichonisikitisha zaidi ni mwanasiasa nchini Kenya, mbunge wa Mumias, Celesta, umeandika wrong katika peji yako brother, kwa sababu huwezi ukaacha kusifia cha nyumbani kwa sababu ya kitu kigeni. WILLPOL ni msanii anayefanya vizuri. WILLPOL hata kama ameandika nyimbo moja, maadamu imehiti na ikafanya vizuri, WILLPOL ana haki ya kusimamia msimamo kwamba nyimbo yake ni bora kuliko nyimbo za mtu mwingine 1000. Unaweza ukaandika nyimbo 1000 zikawa nothing, zikawa sio kitu. Kwa msanii ni bora ukaandika nyimbo moja ikahiti na ikafanya vizuri zaidi kuliko kuandika nyimbo 1000 zisifanye vizuri. Kutafuta kiki, hata huku Tanzania wasanii wanatafuta kiki. Dynamo kila siku anatafuta kiki na demu wake, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana na demu wake huyu Chukiranga. Kwa nini WILLPOL asitafute kiki? WILLPOL anasimamia msimamo wake. Hii ni kazi kama kazi zingine. Mziki ni biashara. Wewe unataka uue mziki wa WILLPOL kwa sababu ya Dynamo? WILLPOL kajiajiri, anafanya mziki na anautetea mziki wake, na kama hana nyimbo nyingi anatetea nyimbo yake hiyo moja. Kwa hiyo WILLPOL, niko pamoja nawe brother. Wewe huna makosa. Wakenya simamieni chenu. Hamkatazwi kushabikia mziki wa nje. Hamkatazwi kushabikia mziki wa Kitanzania, lakini ni lazima muwe wazalendo. Cha kwenu hata kama ni kibaya, kipendeni hivyo hivyo. Onyesheni mapenzi kwa kitu chenu. Sasa mbunge Celesta, we ni mbunge wa Mumias. Ikiwa kama unawakataa wa Kenya, unaweza kuwaongoza kweli? Wewe ni mwanasiasa mzalendo kweli we? Kama unakataa kitu chako cha Kenya, washabikia kitu kingine. Kwa sababu mwanamuziki ameandika nyimbo moja, wewe hufai kuwa mbunge bwana. Hufai kabisa kuwa mbunge. Mbunge ni yule anayesapoti watu wake wa nyumbani, hata kama wako sawa. Mbunge badilika bwana. WILLPOL, I love you brother. I love you so much WILLPOL. Mwah! Jambo lililotokea nchini Kenya, mkasa uliotokea nchini Kenya kati ya WILLPOL na Dynamo ni mkasa ambao kwa upande wangu nauchukulia tofauti na watu walivyouchukulia. Mimi naona ya kwamba WILLPOL alikuwa yupo sahihi na alisimamia msimamo wake wa kwamba yeye ni msanii aliyestahiki kupanda kabla ya Dynamo. Baada ya WILLPOL anatakiwa apande Dynamo. Kwa sasa watu wakataka kumkata WILLPOL apande Dynamo. Kwa hiyo WILLPOL alikuwa akitafuta msimamo na haki yake. Kitu kilichonisikitisha zaidi ni mwanasiasa nchini Kenya, mbunge wa Mumias, Celesta, umeandika wrong katika peji yako brother, kwa sababu huwezi ukaacha kusifia cha nyumbani kwa sababu ya kitu kigeni. WILLPOL ni msanii anayefanya vizuri. WILLPOL hata kama ameandika nyimbo moja, maadamu imehiti na ikafanya vizuri, WILLPOL ana haki ya kusimamia msimamo kwamba nyimbo yake ni bora kuliko nyimbo za mtu mwingine 1000. Unaweza ukaandika nyimbo 1000 zikawa nothing, zikawa sio kitu. Kwa msanii ni bora ukaandika nyimbo moja ikahiti na ikafanya vizuri zaidi kuliko kuandika nyimbo 1000 zisifanye vizuri. Kutafuta kiki, hata huku Tanzania wasanii wanatafuta kiki. Dynamo kila siku anatafuta kiki na demu wake, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana na demu wake huyu Chukiranga. Kwa nini WILLPOL asitafute kiki? WILLPOL anasimamia msimamo wake. Hii ni kazi kama kazi zingine. Mziki ni biashara. Wewe unataka uue mziki wa WILLPOL kwa sababu ya Dynamo? WILLPOL kajiajiri, anafanya mziki na anautetea mziki wake, na kama hana nyimbo nyingi anatetea nyimbo yake hiyo moja. Kwa hiyo WILLPOL, niko pamoja nawe brother. Wewe huna makosa. Wakenya simamieni chenu. Hamkatazwi kushabikia mziki wa nje. Hamkatazwi kushabikia mziki wa Kitanzania, lakini ni lazima muwe wazalendo. Cha kwenu hata kama ni kibaya, kipendeni hivyo hivyo. Onyesheni mapenzi kwa kitu chenu. Sasa mbunge Celesta, Celasta, we ni mbunge wa Mumias. Ikiwa kama unawakataa wa Kenya, unaweza ukawaongoza kweli? We ni mwanasiasa mzalendo kweli we? Kama unakataa kitu chako cha Kenya, washabikia kitu kingine, kwa sababu mwanamuziki ameandika nyimbo moja, wewe hufai kuwa mbunge bwana. Hufai kabisa kuwa mbunge. Mbunge ni yule anayesapoti watu wake wa nyumbani, hata kama wako sawa. Mbunge badilika bwana. WILLPOL, I love you brother. I love you so much WILLPOL. Mwah!